Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, gharama ya mradi huu ni jumla ya shilingi milioni 490,800,500 kwa kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 4.2 kwa kiwango cha changarawe. Fedha za mradi huu zinatoka mfuko wa tozo za mafuta. Hatua ya mradi iliyofikiwa. Hadi kufikia sasa mradi umekamilika na upo tayari kwa kutumika. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, manufaa ya mradi. Mradi huu umeimarisha miundombinu ya barabara, hivyo kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji. Pia umesaidia kuimarisha shughuli za kiuchumi hususan kilimo. Mradi pia umewezesha ajira ya muda kwa wakazi 81 wakati wa utekelezaji na kuondoa umaskini pamoja na kuwezesha huduma za kijamii kama afya na elimu.
Taarifa umesikia, lakini kabla hatujasema chochote hapa, tukupe nafasi uweze kuikagua barabara, na kama ambavyo meneja wa TARURA wilaya amesema, baada ya ukaguzi wako ikikupendeza, basi uweze kutufungulia barabara hii, kwa sababu kama unavyoona eneo hili halikuwa na barabara kabisa, na wananchi wa eneo hili wengi wao ni wakulima na kuna mashamba mengi sana upande huu. Pori ambalo unaliona sehemu hii na upande mwingine huu ndilo ambalo lilikuwa katikati ya barabara hapo. Kwa hiyo wananchi hawa walikuwa hawana namna nyingine yoyote ya kutoa mazao yao kutoka kwenye mashamba yao na kuyafikisha kwenye masoko, au wale wateja ambao wanakuja kuchukua mazao yao huku ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufikika.
Hapa kiko mbali? Wapi? Aliko kule. Kimbia kiongozi. Mdogo mdogo. Oshe vipi?
Hadi bwana msapoti mbunge na bwana
Hapa na unafikiri haribu kwa namna
Kwa hiyo hapa tumeprotect, haiwezi kufanya erosion, mmomonyoko wa udongo wote, kwa sababu tumeweza kui protect. Kwa hiyo haya, huu mtaro kazi yake
na level zenu za mitaro ndio hizi mlizojiridhisha kama ziko vizuri.
ya tumejiridhisha, na mvua zimenyesha hapa mwezi wa 3, wa 4, hakuna shida yoyote.
Mvua zimenyesha haija. Mvua zimenyesha kubwa, maji hayafiki huko kweli.
Maji yanaenda
Yaani kikubwa huku maji ni maji machache, alafu huku unavyozidi
Yanaenda
kule, ni maji mengi zaidi.
kwenda maji mengi. Kwa hiyo utakuta mitaro kule unavyozidi kwenda mitaro mikubwa.
Mheshimiwa Dizini.
Tumejenga na karavati.
Uhakika
Tumejenga makalvati 4, drift 3.
hapa kwanza maji hayafiki kweli, yanapita kweli, yanatembea huko.
Tokea tukipata mvua nyingi.
Maji yanatembea na mvua imenyesha.
Mvua kubwa ikinyesha maji yanatembea humo, maji hayapandi yakaenda barabarani hapa.
Imenyesha mvua kubwa sana sana. Hapana.
Huku maji machache.
Huku maji ni machache.
Huku maji machache. Sasa huku unavyozidi kwenda mengi ndio utakuta
Kule pale mbele pale sio mbali pale utaona mitaro mikubwa.
Maji machache, maji gani mnazungumzia machache?
Tumefanya design tukaangalia flow.
Yaani kwa geographical location ya ile eneo, flow ya maji huku ni machache kuliko kule.
Hai kutoka wapi?
Kutoka kule juu yanakuwa machache.
Kwa hiyo huku maji yanaenda kwa hiyo juu mnaosema iko
Direction ya maji huwa yanaenda kule, huku yes.
yanaenda wapi?
tukitembea tutazidi.
Kwa hiyo pale maji yanaenda hivi. Mbona kuna mlima hivi? Maji yanaenda yaani hapa ni mlima alafu huku
Hapa zimenyesha mvua.
Tumechukua
Nini mawe
Yaani hapa.
imeshapasuka?
Ah ah.
Ndio.
Mtu alikanyaga.
Kwa nini
Nataka nijue, je, chini kuna simenti?
sipachua hivi na mkono
Shehe. Injinia watu huyo.
hii jiwe.
mchanga?
Mlipima?
Tumepima.
Barabara gani?
Carlos.